Hali hiyo imebainika kufuatia zoezi la usajili lililoendeshwa na kampuni ya Zanzibar Life Opportunity kwa mara ya kwanza kutafuta vijana madereva wenye sifa za kwenda kufanya kazi nchini Qatar, kutofikia malengo kutokana na wengi waliojitokeza kushindwa kuzungumza Kiingereza, ambayo ni moja ya sifa muhimu ya muombaji. Meneja wa kampuni hiyo ndugu Makame Mshimba Mbaruk amesema licha ya kampuni yake kutoa kipaumbele za ajira kwa vijana madereva wa Zanzibar ili kujikwamua na hali ngumu ya kimaisha, lakini ukosefu wa sifa na uwezo wa kuzungumza lugha za kigeni ni tatizo kuu.
La Zanzibar Life Opportunity ni kuwasaidia vijana kuondoa katika umaskini, kuweka katika hali ambayo inoridhisha kati ya kipato walichokipata wao pamoja na wazee wao na mengineo ya kujiendesha katika maisha mbele katika vision zao. Tumewekewa demand ya 1000 watu waende wakafanya kazi nchi ya Qatar kwa kupitia dereva. Ndio naomba sana vijana waje kwa wingi na kuja kwao mwenye umri wa miaka 25 mpaka 45 wajue lugha tatu, Kiingereza na Arabia na Kihindi. Hizo ndio lugha ambazo zinakubalika kule, zinaweza zikasomeka.
Miongoni mwa vijana waliohojiwa na ZBC hawakuwa tayari kuzungumzia suala hilo, lakini wamedai kuwa wako tayari kufuata sheria za kazi na sheria za Qatar iwapo watapata ajira hizo.
Vijana wengi wa Zanzibar sasa hivi wanakuwa hawana ajira au wanakuwa na upungufu wa ajira. Kwa hiyo nimeamua kwamba kuondoka, naweza kwenda kutafuta ajira katika sehemu nyingine ili kuweza kufikia hatua nzuri ya maendeleo yangu mimi binafsi pamoja na taifa jingine. Naweza vile vile nitakapofanikiwa kuweza kuwashauri wenzangu na kuweza kuingia katika hatua hii ya kutafuta ajira katika sehemu mbalimbali ili kupunguzia serikali mzigo.
Jumla ya vijana madereva 1000 wanatarajiwa kupata nafasi za ajira iwapo watakamilisha masharti yote yaliyowekwa. Hii ni mara ya pili kwa kampuni hiyo kufanya zoezi hilo, ambapo kwa mwaka jana vijana 31 wamefanikiwa kupata ajira hiyo. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.